Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba shirika la KALRO watupe mbinu mbadala ya kutumia dawa. Ni Ominde akiwa Marigat. Asante sana Gladys kwa kuleta mswada. Hujambo Zubeda, dawa za kunyunyizia mimea au si jambo, mimea zinatumika vibaya sana. Wakulima pia ni wakulaumiwa, hata wadudu wa manufaa wameangamizwa. La kushangaza, hata ngano mashambani hukaushwa na dawa ya Roundup. Sijui ni dawa ipi hiyo. Kwa Wakenya wote, achaneni na nyanya zinafika sokoni na kemikali mbaya sana. Ni Ndisho akiwa Nyahururu. Ni mjadala mzuri, walakini mwakilishi wa kike haya nitamwambia. Ni Khalif Abiei akiwa Isiolo. Serikali lazima iwe mbele kutoa suluhisho mbadala. Kuna sheria lakini hazifanyi kazi kwa sababu ya ufisadi serikalini. Ni Lutalala akiwa Eldoret. Congratulations boss. Ni Zubeda, Mheshimiwa Gladys amejaribu sana. Ni Pastor Ben Lugonzo akiwa Kericho. Na mwingine, asante sana kwa mjadala, muulize mbunge kama dawa ya Roundup ambayo hutumika kuua weeds. Naomba wabunge wengi waunge mkono mswada huu. Ni Faith kutoka Nairobi. Mimi naitwa Mike Lenkishili nikiwa Samburu Maralal, natazama jukwaa la KTN. Swali langu ni hiyo dawa haitusaidii hata kidogo, ipigwe marufuku juu inaongeza madhara kwa mashamba. Zubeda, suluhu ni gani? Kwa hivyo sasa dawa hizi zikipigwa marufuku watumie gani? Na wale watazamaji ambao wanaangalia sasa wanauliza kuhusu dawa tofauti tofauti, mtu atajua vipi? Mkulima atajua vipi dawa ambayo ina madhara na ambayo haina?
Kwanza katika Facebook yangu, katika website yetu utaona hata ya bunge na hata ya Route to Food, Kenya Organic Network, wale wote tunafanya kazi pamoja, tumeweka hiyo list katika website. Mnaweza kuitoa kama wewe mnajua kuna vijana wengi wanatumia internet, unaweza toa hii list. Ukienda nyumbani kwa wazazi wako, make sure uende katika hiyo store utoe hiyo dawa na uangalie, kwa sababu imeandikwa juu ya dawa ile kemikali ziko ndani ya hiyo dawa. Ukiona yoyote ya hizi iko hapo, mjue mnatakana kuondoa. Na najua nitasema hivi Zubeda, kwa sababu mimi ni mwanasheria, nimekuwa very careful nisitaje product name. Kwa sababu nikitaja product name watanistaki. Na hata mara mingi nimepata simu wameniambia nikitaja product name yao watanipeleka kotini. Pia wamesema nisiingilie hii maneno, watu wengi kuna wale matajiri wanatengeneza pesa wakileta hii kemikali na wanajua kwamba inadhuru afya ya wananchi. Na lazima tujue hivi, hata tukitoa hizi tu ni 200 na 250 hivi. That means hizi zikitolewa zingine bado ziko yenye sio harmful, wataendelea kutumia kwa sababu hata kule Amerika zimetolewa, lakini Amerika bado wako na zingine yenye haiumizi afya ya wananchi, wanaendelea kuzitumia. Na pia lazima pia tuseme researchers wetu wa universities lazima wafanye kazi yao ya kufanya research, kwa sababu na mimi nafurahia kama daktari wetu hapa anaendelea kutumia hiyo ujuzi yake, PhD yake kufanya research, na ameweza kutuambia msitumie hii na msitumie hiyo, kwa sababu hata kuna njia mingi ya kuweza ku make sure hiyo madudu zisikuwe kwa shamba. For example, na kujua zamani watu walikuwa wanatumia jivu. Wakati mwingine watu walikuwa wanatumia they breed beetles and then wanaweka kwa shamba itakula hizo madudu.
Wewe unatumia njia gani sasa?
Sasa mi nimeanza kufanya organic kwa sababu sasa nimeanza kuelewa na iko methodologies ya kutumia, na kuna zile kemikali zimetengenezwa sio kutoka kemikali lakini kutoka na mimea. Inakuwa plant based kama things like pyrethrum. Pyrethrum is a plant based chemical. So hizo ndio, so kuna hii ni shortcut kwa sababu Wakenya wanapenda shortcut, wananunua hizi kwa sababu kwanza ni bei rahisi, ya pili unatumia na ni zinakuja nchi ya Kenya kwa urahisi. So lakini wakianza kufikiria na kila mtu ajue hali yake, kwa sababu hata wale wakulima walikuwa wananieleza hii ni ya familia yangu, hii ni ya kuuza kwa nchi za ng'ambo na hii ni ya kuuza kwa local market. Nikawauliza, lakini si uko na mtoto mwenye ako shuleni?
Hata wewe saa zingine unakula kwa hoteli. So hata ukisema hivyo, hiyo umeuza kwa market itarudi kwa familia zetu.
Naam.
Na pia kuna pia shida tuko naye, saa zingine mboga zinauzwa ng'ambo. Zikifika pale inafanyiwa testing. Ikipatikana iko na kemikali huwa wanarudisha. Shida tuko naye hapa, zikirudishwa zinatakana kuchomwa. Lakini kwa sababu ya ufisadi zinakuja na zinarudishwa kwa soko zetu.
Naam. Daktari, tunapoangalia haya yote, unajua wengi wameingiwa na wasiwasi, waulize sasa tutakula nini, tutaenda wapi, tusinunue vyakula au tufanye nini? Kwa hivyo hebu tusikie kutoka kwa daktari.
Nisaidie niongeze kitu moja hapa. Mimi nataka Lakini hapo sitaki, kwa sababu sitaki wananchi wasahau. Mimi nataka kuhimiza wananchi wa Kenya, nyinyi wenyewe muwe polisi. Unatakana ukikuwa ukinunua mboga uulize hii mboga imepandwa wapi, kemikali gani imewekwa kwa hizi. Sasa sisi wenyewe tukue polisi, kwa sababu ile associations ya Kenya itakana kutusaidia, wameanguka na hiyo kazi. Lakini wananchi wakianza kujua, nyinyi wanahabari mtusaidie kufundisha watu wetu.
Daktari, tunasema kwamba kuna hali ya hatari kwa sababu watu sasa wana panic. Sasa hii ni saa ngapi? Watu wanatengeneza chakula cha jioni. Wanasema sasa kwa hivyo ni kemikali tupu hizi nakula. Je, tunaweza kutangaza kwamba kuna hali ya hatari au hali inaweza kudhibitiwa vipi?
Tuseme tukifuata ripoti yenye nilikuwa mbele, kama unaenda kwa market na una find, unakuta 94% of sukuma wiki zenye ziko huko ama like almost 80% of the capsicum in the market ziko na pesticides, and these are harmful pesticides. Vile mimi naona tunatakiwa serikali ichukulie jukumu ya ku monitor this.
Naam.
Serikali inatakiwa imonitor and ensure hizi kwanza ni kufundisha watu, education ya watu, farmers wakuwe educated, wajue the rules za regulations za kutumia chemicals. Kama inatakiwa ikae for 7 days kabla uuze, after you have sprayed, before you harvest, you wait for 7 days, ndio watu wanatakiwa wafanye. Na vile kama sasa consumers wakuwe educated pia, vile honorable amesema hapa, wakuwe educated wakienda kwa kununua kwa soko, wanajua first of all watu wajisaidie pia, kama ni fruits wanaosha kwanza. Hiyo ni haitatoa chemical zote, lakini itatoa zenye pengine zinaweza kuwa.
Itapunguza.
Hapo ndio nilitaka kuuliza sana, yule ambaye amenunua afanye nini? Yule ambaye, kwa sababu ni lazima tukule.
Ni lazima tukule, lakini sasa sana tuseme kama watu waanze kufanya hiyo tunaita agroecological agriculture yenye alikuwa anasema kidogo kuhusu unatumia environment vile people environment friendly kind of farming yenye unatumia kama organic farming hivi, ama unafanya diversity ndio i control those pesticides.
Kwa hivyo sasa
Kwa shamba yako unakuwa na diversity ya plants ndio ina control the pests, not the pesticides, eh?
Lakini kabla ya kutumia unaosha vizuri, unaosha vyakula vyako vizuri.
Yeah, lakini sasa nasema kwa farming watu wafanye hii organic farming ama friendly kind of farming, si kutumia hizi chemicals sana.
Naam.
Unaanza kutumia friendly methods ya kufanya farming. Kama manure pia unaweza tumia manure instead of like fertilizer, unatumia manure.
Naam.
Manure ni kutoka kwa kama animals and all that.
Animals and
So mimi nasema kwanza tuanze kufikiria mambo ya hii agroecological farming, si kutumia tu pesticides na si kutumia tu fertilizers.
Naam. Naam.
In fact, kitu ya kwanza mimi nataka wananchi
Na muda umekwisha kwa ufupi. Naam.
ya kwanza wananchi watusaidie tufanye campaign katika social media kulazimisha the Pesticide Control Board kuzitoa hizi kemikali kwanza.
Naam. Naam.
That's number one.
Naam.
Number two, nimesema that Pesticide Control Board wafanye public information on the levels of pesticide in food.
Naam.
Hiyo wanatakikana kufanya katika sheria ya section 15.
Naam.
Pia nimesema lazima waendelee kila mara vile wanatakikana, tunawalipanga mshahara ndio waweze kila mara kwenda katika soko na kufanya random check kwa mboga.
Naam. Naam.
So kuna vitu wanaweza fanya, lakini wananchi wenyewe lazima, na tumesema watusikia sisi, mimi mwenyewe nitafanya maandamano katika hiyo maofisi because we have to take charge mpaka watoe hizi, kwa sababu wenyewe wamesikizana na zile makampuni inaleta hizi dawa.
Naam. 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 Naam.
Usiseme Pesticide Control Board hawajui kwamba kuna hizi, wanaizijua, in fact wanajua kuliko mimi, kwa sababu hiyo ndio wamesomea, mimi sijasomea hiyo kazi.
Naam. Kuna hizi kemikali ambazo wanazijua. Naam. Ni mjadala ambao tayari uko bungeni, tutakuwa tukiufuatilia kwa karibu sana kuona endapo suluhu itapatikana, endapo hatua zitachukuliwa kuondoa dawa hizi. Tumekuwa naye Gladys Boss Shollei ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu. Shukran sana kwa elimu ambayo umetoa, na Daktari Elizabeth Kimani Murage, daktari wa afya ya umma. Shukran sana.
Na kabla tumalize, only one second, nataka kuambia watu kesho kutakuwa na
Muda umekwisha kabisa, siwezi kuzungumza tena, siwezi kuzungumza tena kwa sababu